Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Feisal Abdalla Feisal Salum Feitoto atambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji huyu afunguka mwenyewe na kuthibitisha kwamba amejiunga rasmi na klabu ya Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji huyu awali alidaiwa kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club na dili lake iliweza kugonga mwamba. Tunapozungumza mchezaji huyu mara baada ya Simba Sport Club kutua nchini Tanzania mara baada ya kupita moja kwa moja katika hatua ya robo fainali, hatimaye wamuongeza mchezaji Feisal Salum Feitoto kwenda kukiongezea nguvu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji huyu inadaiwa klabu ya Simba Sport Club wameweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 950 kuhakikisha wanainaza saini yake mara baada ya Azam FC kugomea ofa zao mara kadhaa kwa kutaka mchezaji huyu aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Azam FC. Mchezaji huyu ameweza kuonesha kiwango safi katika kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, akitumikia vyema timu yake ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes na kuifanikisha kufika fainali na kutoa taji la kombe la Mapinduzi na kuonesha kiwango safi kwelikweli na kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni wachezaji ambao wanachipukia sana na wanatajwa sana kuwa nyota zao zimeweza kung'aa kwa kipindi hiki. Pia mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa ndani ambaye anaonekana anakuja juu kwelikweli ama tishio zaidi ya wachezaji wengine. Pia mchezaji huyu klabu ya Simba Sports Club wamemfanya kuwa ni mchezaji ambaye atalipwa mshahara mnono kuliko wachezaji wote wa kizawa hapa nchini Tanzania, wachezaji wanaokipiga ligi ya nyumbani wakiwa ni waraia wa nchini Tanzania. Atalipwa zaidi ya shilingi milioni 38 kwa mwezi. Unaweza kuona ni pesa nyingi kwelikweli za Kitanzania. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli kutokea makao makuu ya klabu ya Simba pale Msimbazi Simba. Na nikia maoni sema section ya mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.